Sasa inafaa kuuzwa tena. Sasa nauliza, hiyo ndio serikali yenye nilikuwa napigania mimi? Sasa kwa sababu ya tabia kama hizo, lazima mimi nikae nikisema ni one term. Mimi sitaki kitu, na nikitafuta kiti, nilikuwa natafuta kiti tusaidie wananchi. One day we will all be gone. Siku moja sisi wote tutakufa. But kuna wimbo inasemanga every knee lazima itabow, si lazima itakuwa hapo. Nitasema nini? Ati kazi yangu ilikuwa kudanganya watu wa Embakasi Central? Ama nilishikania na watu wa kudanganya watu? Haiwezekani. Wakati youth wanaongea, mimi saa ingine nashangaa hii serikali, who advises them? Kwa sababu tukirudi pale kitambo kidogo, ukiangalia wakati I think 19 na huko 54, 48, kulikuwa na movement ya Mau Mau. Yes? Ilikuwa tu wananchi wakakuja wakasema wamechoka na kukuwa oppressed na wazungu and they needed their freedom. Wakaanza kuipigania pole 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 pole, but at the end, because it was people driven, they got it in 1963. Kweli? Generation hiyo ikaisha. Tukakuwa na generation nyingine ya kusema nini? Multi-party. That we will not be under single party. Ikakuwa tena nayo vita. Hiyo generation ikapigana, ikasukuma, ikasukuma mpaka multi-party democracy ikapatikana. Kweli? They won because people always win. Kakuja ingine, no reforms, no election. Hakuna yenye ilikuwa imeongozwa na watu wawili. Kila hii ilikuwa inaongozwa na hii generation, ingine inakuja generation nyingine, ingine inakuja generation nyingine. Ikakuja no reforms, no election. Kweli? Ikapiganiwa, ikapiganiwa, ikazaa hiyo Saba Saba. But at the end, in 2010, tukapata katiba mpya yenye ilikuwa inaheshimu, yenye sasa inasema right to life. Kweli ama si kweli? Now another generation called Gen Z and millennials sasa wamekuja. Nao wanasema nini? Hawasemi one term. Wao wanasema namna hii: wewe Mejja kama mbunge hauwezi kuwa unakuja kucontribute 20 million kwa harambee na tunajua mshahara yako kwa mwezi mzima ni milioni hii, milioni 19 na yenye unakula inatoka wapi? Yes? Najua nyinyi mnasikiza one term, but you don't listen to what they are saying. Accountability, that is what they are asking for. Wanauliza, wewe Mejja, sababu hauna degree na mimi niko na masters, kwa nini umekwama kwa ofisi na umefanya kazi miaka 40 na mimi sijafanya kazi hata mwaka moja? Ama wanauliza nini? Sio hivyo wanauliza? Si ndio hivyo wanauliza? Yeah? Badala ya tuwajibu, tunawaua. Tunasema sometimes minister walikuwa wanakuja wakibrag ati hii saa yangu ni ya milioni 7. Mshahara yako ni 1.2, lakini uko na mshahara ya miezi 6. All over politician wamejaa na ndege huku juu wakizunguka. Gen Z wanauliza, hii pesa yenye mnatumia, yeah, inatoka wapi? Na huko kwenye inatoka, si itumiwe kuprovide free affordable education? Ama wanasema nini? That is what they are saying. Hii pesa yenye mnatumia mkizunguka, si muweke tukue na biashara zetu zenye tutaweza kufanya job creation. Ama wanasema nini? Does that one warrant ati kijana aende apigwe risasi? Yeah? Sasa wenye wana advise serikali wanafaa kuwa wanasikiza, kwa sababu hata kuua, hata kushika, hata kucharge watu na treason, that one will not change The people's stand. Ile wananchi wanasema, sisi kama viongozi tuwajibike na tuache kutapikia nyinyi. I remember wakati we were campaigning in 2022, tulikuwa tunasema sijui hiyo siasa, siasa iko na kiburi mingi, madharau ni mingi, heshima ni kidogo. And we were behaving as if, see, because we were in opposition, we were doing empowerment. Yes. Sasa niulize, kwa sababu serikali tulipata na ilitengenezwa, are we supposed to be creating employment ama tunaanza kutafuta empowerment, ati tunakuja kufanya harambee? Saa hii tunafaa kujua watu wa Embakasi Central wote wamekaa amani, because that is the duty ya serikali. Lakini tukikuja hapa tutafute watu 1,000 tuwapatie hiyo, nasikia ni 64. Nasikia hesabu ikifanywa inakuja shilingi 64. Eh? Tukuje na ndege 10, alafu tukuje tuwapatie 64 bob, alafu tuseme tumefanya empowerment. Ni ya nini? We create employment. Tuache hii nini, hewa ya biashara ikuwe safi, watu wafanye kazi. Sasa wakati mnasikia mimi nikisema bado mimi niko kwa one term. Mimi niko hapo kwa one term. Although intimidation ni mingi, sijui Mejja alimobilize nani, sijui Mejja alifanya nini, sijui Mejja alifanya nini. But just because I'm a member of parliament wa Embakasi Central, ati sana nimesema one term, sasa wanafikiria ati wanasema wataanza kushika watu, sijui watafanya nini, sijui watafanya nini. Ni sawa, but itaninyamazisha. And even if I die, si wengine watakuja? Yeah? So ile kitu tunasema serikali isikize youth vile wanasema. Juzi unaona minister anaenda kusema, kusimama hapo mbele ya watu, experts wenye mlipewa, ati we do not have capitation money. Badala ya hii pesa yenye wanazunguka nayo huku na mandege, si watume pesa kwa shule? Hii yenye wanapeleka empowerment ni ya nini? Hii pesa inapelekwa empowerment, uchukue hata kama ni shilingi 100, na alafu mtoto wako ukifika nyumbani amefukuzwa, ni ya nini? Mwai Kibaki alianza kama free primary education and secondary education. I expected tukifika leo tutakuwa tumepata mpaka free university education. But badala ya hiyo, we are reversing what Mzee Kibaki alitufanyia. And message kwa serikali, tafadhali, fanyeni kazi yenu yenye mlipewa na wananchi. Hii wizi ya public fund iachanwe nayo na iishe, na pesa irudi kwa wananchi. Yeah? Kama wangekuwa wamesikiza hiyo, mimi najua hii maneno ya one term hata ingekuwa inaongelelewa kama ungekuwa kazi na kila kitu iko hapo. Serikali yenye ulichagua imekufanyia kazi yenye ulikuwa unataka, maneno ya one term ama sijui ya nini ni ya nini? Si ungekuwa kazi? So, na ndio nilikuwa nawaambia sisi kama viongozi, sisi we are the problem. And we need many who will speak the truth to the power without fearing. Yeah? 2027 ikifika, na nyinyi hapa naona youth, naona wazazi, tafadhali, even if we shout one term na nguvu aje, yeah? Bila kuchukua ID na kuregister kuwa voter, utaendelea kuumia. Because I always tell you, kama nimesimama mbele yenu miaka 5 mmenipatia, mkisikia ama wewe ukisikia, I'm not serving you the way you wanted me to serve you, the way to remove me ni pale kwa ballot na hiyo kura yako, si ndio? Kwa hivyo tafadhali, mimi nawaomba, mimi nawaomba youth sana sana, register for IDs. Wazazi, hakikisheni watoto wenu wako na ID. Wakichukua ID, hakikisha wako na kura. Hiyo wakiwa na ID na kura, vile vyote unataka, kutoka ile position ya MCA mpaka position ya president, utaweza kuchagua mwenye unajua atakusaidia. But bad leadership wanachaguliangwa na nani? The very good voters who do not go to vote. Kwa sababu wewe wakati umekataa kwenda kupiga kura, you expect huyo mtu mwingine akuchagulie kiongozi.
Na you have to take yule kiongozi alichaguliwa na mtu mwingine, na wewe ulikuwa hapo ukakataa kufanya hiyo kazi. Kwa hivyo tafadhali, mimi nawaomba register for ID. IEBC iko, tuchukue kura 2027. Pesa kama vile Mheshimiwa Joy amesema, ikikuja pesa lazima tukule, si ni yetu? Si ni yetu? Yeah? Lakini siku ya kupiga kura, unabeba tu ID, kura na akili. Ama si pesa ni kukula kutoka saa hii nasikia kuna empowerment, sijui kuna nini. Kutoka saa hii kuleni. Lakini siku ya kupiga kura uhakikishe sasa maneno ya tumbo umewacha, umebeba akili peke yake na ID na kura. Sasa hapo utakuwa umemake one of the best decision yenye itahakikisha wewe, mtoto wako na vizazi vyako zitaishi vyema. Ama namna gani? Najua wazazi saa ingine, mimi saa ingine mnanishangaza. Tunapeana bursary ya university. Nani wa university hajafikisha miaka? Na mtoto mgani ako university na hajafikisha miaka 18? Hakuna. If you look, wengi bado hawana ID. Mzazi mwenye anakuja kushukuria mtoto wake ama mtoto mwenye anakuja kujishukuria bado birth certificate hana. Yes, inaweza kupatia birth certificate mbili niko nazo hapa. Moja unaona mpaka majina vile inaandikwa, unaona hii ni kitu ya kutengenezwa. Mpaka unashindwa. Is this the way? Hii 2027 vile tunasema ni one term, itakuwa ni one term. Yeah? Hiyo 2027 unasema Mejja ni three term, itakuwa ni three term. Si nadeal na watu wenye hawana ID. Si nadeal na watu wenye hawana kura. So please, youth, we will be there for you. Tutasimama na nyinyi. The like-minded, we will continue supporting you. Na tuhakikishe hizi macharges zenye mnaletewa sijui za terrorist sijui nini. And whoever advises the government, I don't know. Unaenda kucharge mtoto mdogo wa miaka 20 na terrorist. Being a terrorist, yes. Unaiweka kwa gazeti, inaenda international, ati Kenya kuna terrorists wa miaka 20. No, hapo sio shida iko. Yule investor alikuwa anataka kukuja kuinvest Kenya, anaona Kenya kuna nini? Sijui kama mnanielewa. Yule international investor mwenye alikuwa akuje Kenya kuinvest Kenya ndio acreate jobs, anaona Kenya kuna terrorists, anawacha kukuja, anaenda mahali ingine. Sasa umeharibia nani? Serikali imeharibia Wakenya, imejiharibia yenyewe. Yeah? Just because of not listening to the cry of the youth and the many parents. Kwa hivyo tafadhali, hata mkisikia nikiongea pia mimi mtoto wangu ako hapo, ako na hiyo miaka na ako na ID. Yeah? Hata yeye ako university. So sasa wakati nasikia hiyo age group najua. Na tunasemanga, si tunasemanga hao ndio viongozi wa kesho? No, sio hao viongozi wa kesho. Wakati wamepata ID, wengi wenye tumekaa hapa, watoto wetu wamesoma kuliko sisi. Ama sio hivyo? Yeah? Wengi wenye tumekaa hapa saa hii, watoto wetu wamesoma kuliko sisi. Kweli ama si kweli? Kama ni hivyo, unasema huyo mtoto ndiye atakuwa kiongozi kesho na ni mwerevu kuliko wewe. Si aanze kuchukua hiyo, aanze kwenda mbele. Hata mimi wakati mlikuwa mnaniandika kazi hapa, mliniandika I think nikiwa na karibu miaka 29. Na mliniandika wengine wakiwa wazee sana kuniliko, na nilikuwa na miaka 29. Kama hamngenipea nafasi, ningekuwa hapo kuwatetea saa hii? So ndio nasema wakifika miaka tuwasikize, na tafadhali wazazi, hawa youth unajua wamebadilika siku hizi, hata ile lugha wanaongea hata mimi sielewi. Sana nashindwa, mimi ndio nilikuwa naelewa.
Saa hii sielewi ile lugha wenyewe wanafanya nini? Wanaongea. Lakini tuzidi kuwaombea, tuombee nchi yetu. Lakini wewe mzazi, hakikisha kijana yako, msichana yako amechukua ID na kura. Tumesema maneno ya kuleta receipt. Ukichukua hii bursary, tafadhali rudisha receipt hapa kwa ofisi. Hiyo unasikianga ati tumeiba pesa, ati pesa ya CDF ya Embakasi Central imekuliwa, ati sana sana pesa ya bursary ni ile receipt umekosa wewe kurudisha. Wakati auditor anakuja, anatuitisha, "Si ulipatia hawa, hii list, hawa watu wote uliwapatia bursary? Tupatie receipt yenye ilipeleka shule." Hiyo receipt hatuna. Wanasema pesa ilitumiwa vibaya. Kwa hivyo tafadhali, na tulikuwa tunasema hivi, saa hii ukikosa kurudisha, unajua tuko na system. Na ukichukua, hata si lazima ulete kesho. Hata kama utangoja mtoto atoke university akuje na hiyo receipt, ile wakati ya holiday ulete hiyo wakati. Yeah? Ndio na sisi tunaiweka, auditor wakikuja tunakuwa tuko safe. Tuache kuharibiwa jina, ama namna gani?